Sabri Zamil Almendhry.
Mtume Muhammad sallam ndiye wa kwanza atakayeingia peponi, na yeye ndiye atakayefunguliwa wa kwanza mlango wa pepo. Atakapogota mlango wa pepo atauliza yule malaika, man? Atasema ni Muhammad. Yule malaika atasema, wewe ndiyo niliyoamrishwa uwe wa kwanza wa kufunguliwa huu mlango. Atafunguliwa, baada ya yeye ndio atapita watu wengine. Sasa kuna yule Sheikh Tariqa At-Tijaniya, ile clip nafikiri mshaiona ile, asema yeye atakuwa mlangoni peponi, yuko hai, wasema hivyo, yuko hai sahi, asema yeye atakuwa pale mlangoni peponi, watu wa kwanza kabisa, hakuna wali yoyote atakayeingiza watu wake peponi, ni yeye ndiye wa kwanza atakayeingiza watu wake. Baada ya watu wasema sitokubali, ma asmah li ay wahidin yadkhulu qablakum, simruhusu mtu yoyote aingie peponi kabla yenu, mwanzo nyinyi watu wangu, kisha ndio wao. Nikishamaliza kuwaingiza nyinyi ndio. Na kuna watu wamekaa kama kondoo pale wamsikiliza. Samahani, lakini kuna upotofu mwingine wafika mahali pabaya. Subhanallah, yani mtu yaishi duniani hivi akwambia wewe kuwa mimi nitakuingiza wewe peponi mwanzo kabla watu wengine, na wewe waamini. Na iwaishi duniani hajafa wala si mtume wala chochote, na watu wankaa pale waamini, waamini kabisa. Lakini ndio ukhurafi ulipowapelekea watu usufi. Wajua hawa mashekhe wa kikhurafi huwa yategemea wale watu wanaowasikiliza. Kwa mfano maneno haya aliyozungumza huyu Sheikh Tariqa Tijaniya kule West Africa, ni kwa sababu wale watu wa West Africa maskini, wale masufi wao wale wamepita mipaka katika upumbavu na ujinga, ndio maana akaweza kuzungumza vile. Hebu ajaribu Sheikh wa Mombasa aseme hivyo hapa, aje hapa awaambie wale makhurafi, mimi nitakuwa pale mlangoni, wewe utapelekwa potrizi, wewe utaonekana crazy, wewe mwenda wazimu wewe. Wallahi usishangae wale wale makhurafi wenzako wale watakubeba beba wakupeleke potrizi ukapige vidozi vyako pale, wewe si mzima wewe. Lakini kuna nchi nyingine mabahalulu maskini, mabahalulu hawajui. Kuna mwalimu alikuwa akitusomesha, yule mtoto akiwa hayumo, na wenzetu wengine walikuwa hawadandishi, wasema hayumo, akuita bahalulu wa chooni. Hawa mabahalulu wa chooni, yani hawaelewi kama wachezewa. Binadamu si mtume si chochote, asimama mbele yenu awaambieni nyinyi kuwa mimi nitawatia peponi kabla mtu yoyote mwingine. Naudhu billahi min ad-dhalal. Huu potofu huu umepita mipaka, na yeye wajua katika nafsi yake kuwa ni muongo, si ati hajui, wajua. Lakini sasa ndio hivyo, ikiwa wafuasi wako mabahalulu wa chooni, wewe utawabeba tu ujinga uingize katika upotofu. Wallahu almusta'an. Bana, chungeni. Lakini pia si mbali, ili jambo aliko mbali. Makhurafi wa hapa pia mkiwa chungeni, mkiwafuata fuata au mashehe wenu watawafanya mabahalulu wa chooni. Chungeni, na washaanza. Sisi tuwarevusha ili msije mkafanya mabahalulu ukawe waamini wafuate. Kwani wewe nikupe mfano, siku ya Ramadhani hapa Mombasa hii yetu hii Mombasa yenye watu wanaojiita wajanja wajanja hii, Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani watu wakishaswali Jumaa, si waswalisha swala tano, waswali alfajiri mchana peupe, waswali swali kama alfajiri, kisha swali ya dhuhuri, kisha swali alasiri, kisha swali magharibi, kisha swali ishai mchana, swala tano. Na kuna mabahalulu wa chooni waswali, hao waitwa mabahalulu wa chooni, wale wanaoswali nyuma huyo imamu. Eti hizo swala tano za hawa mabahalulu wakiziswali kwa namna hiyo zishatosheleza swala zote walizoziwacha ile mwaka mzima, kama uacha nini ina upungufu upungufu, zile swala tano zatosheleza. Wewe ukiona msikiti wowote yule imamu aswalisha swala hii ya ajabu hii ambayo Mtume sallallahu na masahaba wake hawaijui, ujue hao ndio mabahalulu wa chooni.
Tunaokusudia hapa. Kwa hiyo kuanzia leo anayeswali vitu kama vile aitwa bahalulu wa chooni, maanake mjinga kabisa, afanya mambo hataeleweki. Ukimuuliza haya dalili yako nini? Wazee wanatuachia, wazee wanatuachia.